Natushangaza swala la mawe kurushwa bila kuwa na taarifa, mawe kurushwa bila kuonekana mtu anayerusha mawe ni jambo la kutushangaza kwa kweli.
Yana wiki 2 sasa tangu yaanze, lakini tangu juzi Ijumaa mpaka saa 7 mchana kabisa.
Ana wiki 2.
Na hili swala unajua ni nini? Hili swala ni swala linakuwa associated na masuala ya ushirikina. Na mara nyingi mizimu huwa haipendagi kujadiliwa. Na sisi sio kwamba hatujafanya upelelezi. Tumepeleleza, tumejiunda timu, tumezunguka kwenye mahindi kila kona. Lakini mwisho wa siku hatujaweza kumidentify mhalifu.
Hili jambo bana ni la ukweli, na binafsi yangu kama mimi nilikuwa siamini kama hayo mawe yanaanguka tu hayarushwi na mtu. Ndio tukaanza kupay attention, tukatafuta wengine ndoo tukawa tunavaa kichwani, kwa sababu unaambiwa kwamba unapotembea hauwezi kujua linatokea upande gani. Kwa lile jiwe lingerushwa ukutani, na maana lingepita mbele yangu lingetua chini. Lakini maajabu yake ni kwamba jiwe lilitokea upande wa pembeni na kunipiga mkononi kama ambavyo unaona hapa.
Ndio, kwa asilimia tumepeleleza na tumepiga simu hata ulikotoka. Kwa taarifa hizo zipo za mashaka hayo, tunautilia mashaka na mwisho wa siku tutafanya maamuzi. Maana toka amehamia hapa muda huu, kwa kipindi hicho alichohamia ndio matatizo yametokea. Miaka mimi nimeishi miaka 20 hapa, sijawahi kuona tatizo kama hili. Alafu tutapiga kura. Kweli zikimwangukia mtu ile tutamhamisha.